Natumai umekuwa na siku njema mtazamaji wa TBC1 popote pale unapotuangalia, na asante kuichagua TBC kama kituo chako bora. Naitwa Shinuna Saidi na kusihi uwe nami. Shughuli za kibinadamu ikiwemo za kilimo, ufugaji na uchimbaji wa madini kando kando ya mto Mara zimeelezwa kusababisha uchafuzi wa mazingira katika mto huo na Ziwa Victoria. Afisa wa maji wa bonde la Ziwa Victoria Jumanne Mpemba amesema juhudi za pamoja zinahitajika kuchukuliwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya. Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameagiza halmashauri ya wilaya Hanang kuwasimamisha kazi mara moja na kuwachukulia hatua za kisheria watendaji wanne wa vijiji na kata kwa tuhuma za kutumia fedha za michango ya wananchi. Bendera ametoa agizo hilo baada ya watendaji hao watatu wa vijiji na mmoja wa kata kulalamikiwa na wananchi kutumia fedha zilizochangwa na wananchi kwa ajili ya miradi yao ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa maabara na kusababisha ujenzi huo kukwama. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Sihaba Nkinga amefungua mkutano wa mwaka wa wizara hiyo ambapo pamoja na mambo mengine wamejadili bajeti kwa mwaka wa fedha 2015-2016 ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Akizungumza na watendaji wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo jijini Dar es Salaam, Nkinga amesema kuwa licha ya kuzingatia mahitaji mbalimbali katika idara zote zilizopo chini ya wizara, bado wataendelea kuboresha kutokana na fedha zinazopatikana. Mwenyekiti taifa wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Dr. Augustino Mrema amewataka Watanzania kuungana na kudumisha amani na utulivu miongoni mwao, hasa katika kipindi cha vyama vya siasa kuteua wagombea kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Dr. Mrema ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa chama hicho jijini Dar es Salaam ambapo amesema Watanzania wamezoea amani, hivyo wagombea lazima wazingatie misingi ya uzalendo kwa wale wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Rais Dr. Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa Luteni Kanali mstaafu Benedict Kitenga aliyezikwa katika makaburi ya Kola manispaa ya Morogoro. Rais Kikwete kwa masikitiko makubwa amemwelezea marehemu Luteni Kanali mstaafu Kitenga kuwa amemfahamu kwa muda mrefu kutokana na uchapakazi wake na utendaji wake mzuri. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Ni mazishi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa Luteni Kanali Benedict Kitenga ambaye amehudhuriwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, ambapo ibada ya mazishi haya imeongozwa na Mhashamu Askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro Telesphori Mkude.
Kila mmoja, kila abiria achunge mzigo wake, achunge tiketi yake, aijue muumini wa aina gani, lakini mapatano yake na Mungu yakasadiki, yakawe kweli kwamba alivyoahidi, hatimaye Mungu atamtunza kwa uaminifu wake.
Rais Kikwete hapa anamzungumzia marehemu Luteni Kanali Kitenga.
Mimi nafahamu tulikuwa wote kwenye jeshi, tumefanya mafunzo, tulikuwa wote pale Monduli, fundisha wote, kwa hiyo tunamjua muda mrefu, sina haja ya kuyasema yote hayo. Ni kwamba tumesikitishwa sana na kifo chake, tumeshtushwa. Nilipata habari kwamba anaumwa, ameletwa Dar es Salaam, na nilikuwa nimesafiri nakuwa nyumbani kwa Jordan, nilikuwa na matumaini kwamba nikirudi nitapita hospitali kwenda kumwona. Niliporudi ndio nikapata habari kwamba amefariki. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Tubakia ni kumtakia mapumziko mema kwa mema aliyoyafanya, naamini na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa yale mema aliyoyafanya.
Naye mwakilishi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, kamandi ya jeshi la nchi kavu, Meja Jenerali Salum Kijuu akasoma wasifu wa marehemu akisema alikuwa kiongozi mchapakazi wakati wa uhai wake, huku mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akisema wamempoteza kiongozi mahiri.
Marehemu wakati wa uhai wake.
Anakumbukwa kwa uhodari katika uchapaji kazi, weledi wa hali ya juu, uaminifu na utiifu katika kulitumikia jeshi na taifa kwa ujumla, akishirikiana na wafanyikazi wengine.
Kagera tumepoteza mtu mahiri sana, na sifa kubwa moja kubwa ya marehemu ni kwamba alikuwa akiamini kwenye jambo atakwenda nao mpaka mwisho, na sisi wengine ametuachia hilo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa familia ya marehemu Kitenga ameshukuru serikali kwa kushiriki kikamilifu katika msiba huu.
Kwa moyo wa dhati napenda kuishukuru sana serikali inayoongozwa na Rais Jakaya Kikwete. Kila aliyeshiriki amekuwa ni shahidi wa mambo mazuri yaliyofanywa na serikali, kuanzia matibabu, usafiri, kula, kunywa na maandalizi ya mazishi pamoja na taratibu za kuandaa mazingira. Yote hayo yamekuwa mzigo kwa family, lakini serikali ilipokea na kutenda.
Viongozi mbalimbali waliweka mashada ya maua wakiongozwa na Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wakifuatiwa na ndugu, jamaa na wa marehemu, huku wapiganaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania nao wakitoa heshima zao za mwisho.
Heshima marehemu, piga! Kok! Risasi ya pili, heshima marehemu, piga! Kok! Risasi ya tatu, heshima marehemu, piga!
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Mwisho wa habari za kitaifa.
Kijana wangu ana juhudi.